Kwa jina naitwa Injinia Joha Salum Mohamed, ni mratibu wa mradi wa umwagiliaji maji Zanzibar. Kama tunavyoona hapa ujenzi unavyoendelea wa misingi ya saruji, hili tuko hapa, tupo katika bonde la Cheju A, ujenzi unaendelea na takriban kwa bonde hili kazi imeshafikia karibia asilimia 50, na upande wa bonde la Kibokwa, Mlemele na Chaani kazi zipo takriban asilimia 85. Kwa kweli kazi hizi ambazo kwa hiyo awamu ya pili kazi ya misingi ya saruji inaendelea vizuri sana, na lengo lake kuu la misingi hii ni kwa ajili ya kuwasaidia wakulima, kwa sababu kama tunavyofahamu mabonde ambayo tunatumia visima, umeme wanatoa wenyewe wakulima, yani wanachangia wenyewe wakulima. Sasa misingi hii inasaidia kuzuia maji yasipotee kwenda ardhini kuliko pale mwanzo tulikuwa tunatumia misingi ya udongo, wakulima wakilalamika wanatumia fedha nyingi sana katika kununua umeme, maji yanapotea. Lakini hii inawasaidia sana kwa kweli. Hapa wanaishukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwaletea mradi huu wa awamu ya pili ambao misingi yote hii ya ndani inafanywa kwa kiwango cha saruji.
Jambo la kufurahisha sana, na tunashukuru Serikali ya Mapinduzi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mwinyi kuendeleza hili bonde kwa utaratibu huu. Sasa tunakwenda kwa bonde la Cheju kwa awamu ya kwanza ya mradi huu wa umwagiliaji, kwa miundo mbinu hii ushafika 100%. Unaweza sasa kusema unazidi 100% kwa sababu mwanzo wake ilikuwa tuna yavuna haya maji kwa kutumia misingi ya dongo. Ya serikali imeona wakulima, imetuonea huruma, imetolea misingi ya saruji. Hili nalipongeza na tumelifurahia sana kwa sababu limetupunguzia gharama. Sisi tukiota siku gani tutakuwa na uhakika wa ukulima mpunga huu? Kwa dhana kwamba tuwe tuna uhakika wa ukulima wa mpunga, tuweze kuvuna, tulime tuvune na tuendeshe maisha yetu vizuri, ambayo sasa ishafikia ile ndoto yetu. Kwa hivyo tutakuwa si wachoyo wa fadhila kama hatukuipongeza na kuishukuru serikali. Sawa. Kwa hivyo jingine ni kwamba mradi huu unaenda na awamu ya pili. Awamu ya kwanza ndio hawa tunaona wakulima wanachakarika hapa, wengine sehemu, kwa sababu tuna Cheju A kwa mpunga huo umwagiliaji na Cheju B. Sasa imegawa kitu kama hivyo. Kuna zoni A ambayo ule mpunga tulioanza kulima nyuma kunako miaka ya 72, hapana, miaka 80, ambako huko kuna utaratibu wake. Hivi sasa wenzetu hao kwa sababu wametutangulia, wao mipunga yao inachanua, ambao kwa leo hatutafika huko kwa sababu ya hali ya hewa. Lakini wenzetu hawa ambao kwa hii zoni B ambao sasa tunaendelea na zoni C ambao sasa inaendelea huko, ndio tunaona wenzetu hawa wengine wanapalilia, wengine wanapandikiza, wengine kila mmoja na utaratibu wake. Kwa hiyo mimi nasema hatuna budi kuishukuru serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mwinyi kwamba anajitahidi.